Ndugu yangu mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena siku ya leo, siku ya Ijumaa tarehe 1 mwezi Desemba. Tunaanza mwezi mpya na leo ni siku njema kabisa. Mtukuze Mungu, mshukuru Mungu kwa sababu amekuvusha mwezi uliopita. Na hapa tuko kanisa kuu Mtakatifu Albano, kanisa letu Anglican Tanzania, na mimi naitwa Lay Canon George Mandepo. Nitakupa tafakari ya neno la Mungu, alafu tutakwenda kufanya maombi. Mungu akubariki sana na Mungu awe pamoja na wewe. Na nataka niseme na wewe juu ya habari ya nguvu ya imani ya kumtumaini Mungu. Nguvu ya imani ya kumtumaini Mungu. Na neno ambalo linaenda kutuongoza litatoka katika ule waraka kwa Waebrania, ile sura ya 11. Tutaangalia kuanzia na ule mstari wa 32 mpaka ule mstari wa 40. Waraka kwa Waebrania sura ya 11, ile aya ya 32 mpaka ile aya ya 40. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni, Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za falme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni, wana wake walipokea wafu wao waliofufuliwa. Lakini wengine walioumizwa vibaya hata kuuawa wasikubali ukombozi ili wapate kwa dhihaka na mapigo. Naam, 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 kwa mafungo na kutiwa magerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizungukwa zungukwa wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukuwastahili kuwa wao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo na nchi. Na watu wao wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa amewatangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru tena kwa ajili ya siku ya leo. Asante hata kwa ajili ya mafunuo ya neno hili. Ninaomba Mungu wa mbinguni kupitia Roho wako Mtakatifu, uweza wako uwe pamoja na msikilizaji wetu, mfuatiliaji wetu, lakini uwe pamoja na watumishi wako ambao wako mahali hapa. Jina lako Bwana likahimidiwe daima, kwa Kristo Bwana wetu, amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema, tafakari yetu ni ya nguvu ya imani ambayo tunayo katika maisha yenye neema ambayo Mungu ametupa ya uokovu. Nguvu ya imani. Hapa mwandishi wa waraka kwa Waebrania anarejea juu ya habari ya watu wengi. Anawataja hapa kina Yefta, anawataja kina Gideoni, anawataja hapa kina Baraka, anawataja kina Samsoni. Lakini kabla ya hapo anataja imani za watu wengi. Anataja imani ya mtu anaitwa Habili ambaye alimwendea Mungu kwa imani akamtolea Mungu sadaka. Anataja imani ya Enoko, anataja imani ya yule mtu mmoja anaitwa Nuhu ambaye aliokolewa kwenye safina. Anataja imani ya Ibrahim, anataja imani ya Musa, anataja imani ya Sara, anataja imani ya Yakobo na wale wote waliofuata baada ya hapo. Lakini tunaweza kuona imani za watu kama akina Stefano, Matendo ya Mitume ile sura ya 7.
Stefano yeye ambaye hakuwa mwanafunzi wa Yesu kama akina Petro, lakini aliweza kusimama akatangaza neno la Mungu, akawa tayari hata kufa kwa kupigwa mawe, akimwamini Mungu kuliko mambo ya dunia hii. Nguvu ya imani. Mwandishi wa waraka kwa Ibrania anasema mambo mengi katika imani. Na ukisoma ile sura ya 11, ukiangalia ule mstari wa 13, kuna maneno mazuri pale, anasema hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali waliziona kutokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno haya waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangalilikumbuka nchi ile, wangalitoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa wanatamani nchi iliyo bora zaidi, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watu waliokuwa wanamwamini Mungu, kwao Mungu hawaone kuwa haya kumuita Mungu. Wako watu wengi wanamwamini Mungu, lakini kumtamka Mungu au kumtamka Bwana wetu Yesu Kristo mbele ya watu ni kazi sana. Hapa Mungu anaonekana kuwa ni nguzo ya wale waliokuwa wanamwamini. Na wale waliokuwa wanamwamini Mungu, maandiko yanavyosema ni kwamba waliona kule wanakokwenda kuliko hapa walipo sasa. Kwa nini? Walikuwa wanayatazama matendo yale Mungu aliyowafanya kwenye maisha yao huko nyuma. Kwa hiyo wanapoiona siku ya leo, hata kama ina changamoto, hata kama ina shida, ina tabu, wanaiona kesho yenye neema, wanaiona kesho yenye matumaini, wanaiona kesho yenye kuwapa nguvu, wanaiona kesho yenye kuwapa mambo ambayo pengine leo Mungu amewaahidi tu yatatokea. Mungu alipokuwa anamwambia Nuhu, tengeneza safina, sio kama Nuhu alikuwa katika ile nchi yuko peke yake. Kusoma ile sura ya 6 kitabu kile cha Mwanzo, anasema Mungu akaiona neema kwa Nuhu, alafu Mungu akampa Nuhu maonyo. Ukisoma ile Waibrania sura ya 11 mstari wa 7, unaweza ukaona jinsi ambavyo imani ya Nuhu ilikuwa. Maandiko yanasema kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu kwa habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hiyo akahukumiwa. Kwa hivyo akahukumiwa makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki aipatayo kwa imani. Kumbe kwa imani tunaweza kuuona wokovu. Kwa imani tunaweza kuokoa watu wa nyumba zetu. Kwa imani neema ya Mungu inashuka kizazi hata kizazi. Kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu kile cha Kutoka, ile sura ya kwanza ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 7, yako maneno mazuri pale ambayo unaweza ukaona jinsi ambavyo Ibrahimu alivyokuwa anamwamini Mungu, alafu yale aliyokuwa anayaamini yatatokea aliyaacha mikononi mwa Mungu, yakaja kutokea baadaye wakati yeye Ibrahim hayupo. Biblia inasema Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile, na wana wa Israeli walikuwa na uzao sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaenea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejaa wao. Wakati Yusufu anakufa, Ibrahim hakuwepo, lakini Ibrahim aliliamini neno la Mungu, naye anaitwa baba wa imani. Mungu alipomtokea akamtoa kule Uru ya Kaldayo kwa baba yake, akamtoa, na ile Mwanzo sura ya 12 anasema Mungu akamtamkia baraka kwamba uzao wako utakuwa kama mchanga wa baharini. Ibrahim alipokufa alishia kuwa na watoto ambao aliwaona, ukiacha watoto ambao alizaa na mwanamke anaitwa Ketura, ile Mwanzo sura ya 25, aliacha Isaka na alimwacha Ishmaeli. Lakini katika Ishmaeli watoto walitoka, lakini katika Isaka akazaliwa Yakobo. Yakobo huyu alienda kutengeneza taifa la wana wa Israeli, ambalo hilo ndo Yusufu alitoka huko. Na Yusufu alipokufa na wale ndugu zake walipokufa wakiwa Misri, wana wa Israeli waliongezeka sana. Na Mungu alikuwa anatembea na agano lake. Na wakati wa Bwana ulipofika, wana wa Israeli waliingia kwenye mateso. Mungu alimwambia Ibrahim katika ile Mwanzo sura ya 15 mstari ule wa 13 kwamba na uzao wako utachukuliwa utumwani. Wakati wa Bwana ulipofika waliingia utumwani. Lakini wakati wa Bwana ulipofika, Mwanzo ile Kutoka sura ya 3, Mungu akakumbuka agano lake na Ibrahim. Akasema, nimeangalia mateso ya wana wangu, nami nimeshuka ili kupata kuwaokoa. Akamtuma Musa kwenda kuwaokoa wana wa Israeli.
Nataka nikuambie mtumishi wa Mungu, kwa imani yale ambayo unayatarajia yatatokea tu katika jina la Yesu. Inawezekana yasitokee namna unavyotaka wewe. Inawezekana yasitokee katika siku unazotaka wewe. Inawezekana yasitokee kwa mfano huo ambao wengi tunauona, lakini ninataka nikuambie siku ya leo kwamba yatatokea tu. Muamini Mungu. Nuhu akiwa kwenye chombo kile kinaitwa safina. Ukisoma ile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 8, maandiko yanarejea matukio mengi. Ile sura ya 7 naona Nuhu anaingia kwenye chombo, kwenye safina na uzao wake na wale wanyama. Lakini ile sura ya 8 Mungu anamkumbuka Nuhu akiwa kwenye safina. Anawatoa uzao wote wa Nuhu kwenye safina akiwa ameshamfanikisha, na Nuhu anaiona neema na ahadi ya Mungu ikitimia. Hebu tuangalie yale maandiko. Biblia inasema ule mstari wa kwanza, ile Mwanzo sura ya 8 anasema, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama waliomo pamoja naye katika safina. Mungu akavivumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemchemu za vilindi zikafungwa, na pia madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa, maji yakadumu kuondoka na katikati ya nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unaweza ukaona neno hili. Mungu alimwambia Nuhu utaokoka katika safina. Alafu Nuhu alikatengeneza safina. Nuhu akaingia kwenye safina. Inawezekana kuona huko nje nini kinachotokea, lakini safina ilielea juu ya maji kwa muda wa miaka 150. Nataka nikwambie katika miaka hiyo 150 sio kwamba Nuhu hakuwa na hofu ndani ya safina. Pengine alijiuliza masuala mengi kwamba lini tutavuka, lini tutaokoka, lini tutatoka kwenye safina. Lakini wakati wa Bwana ukifika, hebu kumbuka wakati wa Bwana ulipofika, Nuhu Mungu alimkumbuka. Wakati wa Bwana ulipofika, Mungu alimkumbuka Ibrahim akamtoa Lutu kwenye maangamizi. Soma ile Mwanzo sura ya 19. Ukaangalia ule mstari wa 29. Mungu alimkumbuka Ibrahim afu akamtoa Lutu kwenye maangamizi. Wakati wa Bwana ulipofika, Mungu alimkumbuka Yusufu aliyekuwa gerezani, akapeleka ndoto kwa Farao. Alafu Farao akauliza, mtu gani ambaye anaweza kuja kunitafsiria hii ndoto? Na yule mfungwa ambaye alifungwa na Yusufu gerezani, aliyekuwa amesahau wakati ule, andiko linasema akakumbuka dhambi yake. Akasema, ninakumbuka kuna mtu mmoja alinitafsiria ndoto, alikuwa gerezani. Na Farao anamuita Yusufu kutoka gerezani. Alafu Farao anamweka Yusufu katikati, anasema na watu wale kwamba tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu kama Yusufu? Kumbe Farao alihitaji mtu wa Mungu ili amsaidie. Watu wengi tunapoona kuna mtu amepata nafasi mahali, unasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Mungu anapokuwa na mtu, unajua neema za watu wengine zitatokea tu katika jina la Yesu. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Endelea kutumainia neema ya wokovu. Tumeona mafundisho hapa kupitia ile neema ambayo Mungu aliachilia kwa watu waliokuwa wanamtumikia. Rahabu yule kahaba ambaye aliokoa wapelelezi wa Israeli katika ile kitabu cha Yoshua sura ya 2. Yeye aliona kabisa kwamba Waisraeli wanaenda kushinda. Akasema mimi ninajua Mungu atawashindia kwa imani. Maandiko yanasema Rahabu aliokolewa siku wana wa Israeli walipoingia Yeriko. Ukuta ulipoanguka tu, mtu wa kwanza kutoka katika yale maangamizi alikuwa Rahabu na ukoo wake na familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomwamini Mungu, Mungu anaenda kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Mungu anaenda kufanya mambo ambayo hukuweza kuyaona. Mungu anafanya sio kwako tu, na kwa watoto wako na watoto wa wana watoto wako, na mwisho wake ni neema kubwa itaenda kutokea. Mungu anasimama wakati sisi tunaweza kana tuko na hofu, tuna mashaka, tuna huzuni, tuna tabu, lakini Mungu yupo. Nataka nikwambie ndugu yangu, Mungu yupo. Kwa imani, simama katika imani yako na Mungu ataenda kukukuza, atalikuza jina lako katika jina la Yesu. Tuombe. Baba, tunakushukuru tena kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako. Mungu, umekuwa pamoja nasi, umeendelea kutubariki na kutulinda katika neema hii ya wokovu ya watoto wako. Mungu, wanapita wakati mwingine kwenye shida, wengine wanakata tamaa, hawawezi kuona nguvu ya imani ikiwapa mwendo. Lakini tunapoiangalia habari hii kutoka katika waraka wa Ibrania ile sura ya 11 kuanzia na mstari wa 32, wale waliokutumaini wewe Bwana walitumaini mji wa mbinguni, walitumaini mambo yanayokuja baadaye, sio leo. Ingawa uliwaahidi kwamba utawafanikisha katika maisha yao, lakini waliona neema ya mbinguni siku zijazo. Hivyo Mungu, tunaomba katika yote tunayoyatumaini, tukauone mkono wako. Mshike mama huyu, mshike baba huyu, mshike kijana huyu.
Anakupenda, anatamani kuona ukuu wako ukitokea kwenye maisha yake, ukuu wako ukitokea pale kazini, ukuu wako ukitokea kwenye mashamba, kwenye biashara na kila chochote anachokifanya. Mungu ukamfanikishe. Lihimidiwe jina lako e Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Utulinde, ututunze, utubariki, utuongoze na utuponye magonjwa yetu kama ulivyosema katika Zaburi ya 103. Na Mungu ukaufanye ujana wetu ukalegee kama tai. Neema yako ikatuokoe daima. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.